Sasa nyie wa kizazi hiki ambao hamtaki kuambiwa maovu yenu, hamtaki kuambiwa ubaya wenu, mnataka muishi mnavyotaka, mnataka muendelee kufanya mnayoyataka, asiwepo mtu atakayewakemea, kisa mnaitwa Wakristo, kisa mnasema Bwana asifiwe. Koo ukiwa unakuja kanisani umevaa vyovyote, ukiwa na mitabia yoyote, tuwaache tu, na mnanukuu na maandiko kwamba acha magugu na ngano vikue pamoja. Koo wawepo watu watakaokuwa wakilichafua kanisa na kulitukanisha, tukae kimya. Eti tukikaa kimya ndo hekima. Ukiitwa mtumishi, manake wewe una tiketi ya kuto kukemewa ubaya wako, una kibali chote na kinga ambayo itakuwa inakukinga, siwepo mtu yoyote atakaye kuambia ubaya wako, atakaye kuambia machafu nayo yatenda. Manake wewe tayari ni mtumishi ambao umefuzu, hautakiwi kukemewa na mtu yoyote. Nataka niongee na watu fulani hapa ambao nimewaona katika klipu zangu wakitoa komenti kadha wa kadha, wanapoona zile klipu tulizotoa tunapomkemea mtu fulani ubaya aliyoutenda, tunapomkemea mtu kwa maovu anayoendelea kuyafanya, na anajiita mtumishi lakini anaendelea kutenda ubaya. Sasa tukiinuka watu kumkemea yule mtu, kumuonya, kumkaripia kwamba acha ubaya huo unaotenda, acha huo uovu, ukimkemea mbele ya wote, ukimkemea hadharani, wameinuka viumbe fulani, wameinuka watu fulani mtandaoni wakisema kwamba tumekosa hekima, wakisema kwamba tunaudhalilisha Ukristo, wakisema kwamba sisi hatujaokoka. Sasa nataka niwajibu kwa sura ambayo watanielewa, hata wasiponielewa basi, lakini nitakuwa nimeshatimiza wajibu wa mhubiri. Mimi kwanza nikwambie, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili inapokuja, hiyo inakuja kwa makemeo makali, hii inakuja kwa kukaripia, lakini kusudi lake ni kuleta wokovu kwa mtu yule au watu fulani ambao Injili imewalenga. Injili haina makusudi ya kumkomoa mtu. Injili haina makusudi ya kumdhalilisha mtu. Injili haina lengo la kumdhalilisha mtu na kumwaibisha mtu. Injili ikiwa imekuja kwa sura yoyote ile, iwe kwa kukemea, kwa kuonya au kwa kufundisha, inakuwa na kusudi moja nyuma yake. Kusudi lake ni kumwokoa mtu yule au kuiokoa jamii ile ambayo Injili imeenda. Sasa kuna viumbe ambao unapomkemea mtu mtandaoni wanasema unaudhalilisha Ukristo, unaudhalilisha Ukristo. Kwa nini mnachambana, mnatukanana? Sasa nataka niwaambie, sisi kama kweli kuongea uovu na dhambi ya mtu ni kuudhalilisha Ukristo, basi walioanza kuudhalilisha Ukristo ni Yesu mwenyewe ndo alioanza kuudhalilisha Ukristo, kwa sababu kitendo cha Yesu kumwambia Petro mbele ya wote, rudi nyuma shetani wewe, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, ile ni dharau ya hali ya juu. Inaonekana Yesu alimdharau Petro kwa kiwango cha juu sana. Na kile kitendo cha Yesu kuambia Mafarisayo, enyi nyoka wana wa majoka, yaani ukiona mpaka tunasoma kwenye Biblia hii Yesu alisema enyi nyoka wana wa majoka, maanake alikuwa anayaongea maneno hayo hadharani, kila mtu alikuwa anasikia anavyowaambia wale Mafarisayo. Na Mafarisayo walikuwa ni wakuu wa dini, wale walikuwa ni wakuu wa dini, ni makuhani wale ambao Yesu alikuwa anawaambia. Kwa Yesu alikosa hekima, kwa Yesu alikuwa anawadhalilisha. Kama mnasema sisi tunaudhalilisha Ukristo kwa kumwambia mtu kisa ni mtumishi, kisa ni mhubiri, kisa ni mtumishi mkubwa wa Mungu, kwa ubaya nao utenda ule, tutakavyomwambia ubaya wake na kumkemea mbele ya wote, inaonekana tumekosa hekima, inaonekana tunamdhalilisha, inaonekana tunamtukana. Basi walioanza kudhalilisha na kuwatukana watu ni wakina Yesu. Yesu kuambia watu mbele ya wote, anamwambia Herode wanapomletea taarifa, anasema kamwambieni yule mbweha. Unamwambia mfalme mbweha? Hivi kweli hiyo ni hekima kwa dunia sasa hivi?
Ambao nyie mnajiita ni wenye hekima. Hivi kweli Yesu hapo utajua kwamba alikuwa na hekima? Maana yake Yesu alikosa hekima kumwambia mfalme, tena ni mfalme anaambiwa mbweha na Yesu, lakini ndio tunayemwita Yesu ndo mwenye hekima, ndo hekima mwenyewe. Sasa nyie wa kizazi hiki sijui mnataka hekima gani? Mimi ninachokiona kwenu, mnataka muishi mnavyotaka, asiwepo mtu atakayegusa uovu wenu, asiwepo mtu atakayegusa maslahi yenu fulani mabaya mlionayo ndani ya mioyo yenu katika hayo mabaya mnayoyatenda. Kwa akiinuka mtu kukemea uovu mnaotenda kwa sababu una maslahi yenu binafsi, ndipo mnapoinuka kwa nguvu kubwa sana kumwataki huyo mtu ili anyamaze na aache na akate tamaa ya kukemea, kupinga ubaya unaoendelea katika jamii. Sasa mimi nataka niwaambie tu kwamba basi kama ni kukosa hekima, kama ni kudhalilisha, basi walioanza kudhalilisha ni wakina Yesu, walioanza kudhalilisha wenzao ni wakina Paulo. Nataka nikusomee mtu mmoja hapa ambaye huenda ndiye kwa kizazi hiki ndiye mtu ambaye alikosa hekima kuliko wote, ndo mtu ambaye hana hekima kabisa. Nataka nikusomee hapa, nyie wa kizazi hiki ambao mnaizungumza hekima, sijui ni hekima gani mnayoitaja. Nataka nikusomee katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 2 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Alimkemea mbele ya wote. Maandiko yanasema na alimwambia, na alimwambia, na alimkemea Kefa mbele ya wote, na alimwambia mbele ya wote, wewe unayetuhukumu sisi, unayetutukana na kutuambia, kumwambia mtu kosa lake mbele ya wote ni kukosa hekima, ni kudhalilisha wenzako. Sasa yupo huyu aliyewadhalilisha, aliyekosa hekima mwingine huyu hapa Paulo. Paulo alikosa hekima. Kwanza ukiangalia kibiblia, tunaosoma Biblia, Kefa ndiye mtume aliyeachiwa kanisa na Yesu. Yesu aliposema wewe ndio Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, maana ya Kefa maana yake jiwe. Kwa Petro ndiye aliyeachiwa kanisa. Sasa anatokea mtu ambaye amekuja baada ya Yesu kuondoka, amepaa, ameondoka kwa Baba. Baada ya Yesu kuondoka, anakuja mtu anayeitwa Paulo. Ni mtu kidogo sana hata katika utumishi wala akikuwepo wakati wa kina Petro anatembea na Yesu huku na kule kuhubiri Injili. Kinakuja kinamwambia Petro ambaye ni mtume mkubwa kwamba wewe ulistahili hukumu. Anasema nalimkemea mbele ya wote, na maandiko yakaandikwa mpaka tunayakuta hapa. Manake Paulo ndio mtu wa kwanza aliyekosa hekima. Basi nyie mnaosema kwamba sisi tunapokemea dhambi, tunapomwambia mtu mbaya acha dhambi zako, mnasema tumekosa hekima. Basi muache kuisoma hii Biblia, muache kuitumia. Kwa nini mnaitumia hii Biblia wakati Biblia hii wapo watu waliokosa hekima humu ambao walikuwa wanawakemea watu dhambi zao mbele ya wote? Paulo anamwambia Kefa, imagine. Yaani kweli Paulo alikuwa na sifa kwa kizazi hiki, ukichukua ukubwa wa Paulo na Petro. Hivi kweli Paulo alikuwa na sifa ya kumkemea Petro vile? Kumkemea mbele ya wote? Ilitakiwa Paulo amwite pembeni kwanza. Petro ni mtume mkubwa, ameachiwa kanisa, itakiwa mwite tena kwa unyenyekevu na kwa adabu kwamba baba Petro, ulichokifanya hapa sio sawa, nimekuita pembeni ili nikuonye, nikuambie kwamba ulichokifanya sio sawa. Kwa nini Paulo alichukua hatua ya kuanza kumkemea mbele ya wote kwamba ulistahili hukumu, na Petro hakureact chochote? Petro hakuanza kubishana na Paulo, ilibidi akanyamaza. Maana ya kunyamaza na kunyamaza kwa Petro Kulikuwa kunaonesha kwamba kile alichokifanya Petro lilikuwa ni kosa, na alijua kwamba ni kosa, hakutaka kuendelea kuleta malumbano.